Mmeanza vizuri kwenye kombe la shirikisho la Azam. Kwanza una kipi cha kusema?
So we are excited. We played very well today. After a very important match over the weekend with the derby. So to come back to here and then do so well like we did, it's very impressive. Very proud of the boys, very proud of the coach. So we need to focus on the league now in Sumbawanga. So it's exciting times. We are very happy as a club.
Mnakwenda sasa kucheza na Tanzania Prison ambao pia itakuwa ni mechi ngumu. Vipi maandalizi yakoje?
Mechi zote zi mechi ngumu. Hawezekani unasema hizi mechi chini au mechi zote zi ngumu sana. So we give it our best. We prepare. We try to avoid injuries. We've got a couple of injuries now. You see, with Yaguba was out for a long time. Shomari also got some knock in the previous match. Mayele got a knock. Athuman is also out. So all these changes that the coach is doing is not because of any reason. It's because we are also experiencing some injuries. The season is a long season. That's why when you prepare your squad at the beginning of the season, you think of the days where you've got injuries so that you've got depth in your squad. So it's exciting times. We are happy we can manage the squad. The technical bench is doing very well under Nabi. They're able to, whoever they put in the pitch is able to play. So going back to your question, all these teams that you are playing is going to be a final. No one is going to make it easy for us. That's why champions are made of. So we are comfortable, we move ahead, we prepare, we look forward to the next one.
Wachezaji ambao tumezoea wanaanza mara nyingi, lakini leo wamekuwa wameingia baadaye, kwa maana kikosi kimebadilika kidogo.
Talking about players on the pitch, I saw what the coaches did. They changed, they moved the team around. You as leaders, you don't have a control or don't tell the coach what to do with his team. He's totally in charge of his team. He changes the way he wishes to change it. But we are happy to see that all the players are getting chance. Others have been rested, and the coach is managing his squad. So it's not our duty as leaders, rather to support the coach to ensure that they do their best.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.